Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa BinaTv popote pale ambapo unatufuatilia, karibu kupitia Infotainment, chimbo moja tu ambalo tunakupa zile infotainment kuhusiana na yale matukio ambayo anafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. E bana, leo tunakuja na kitu cha utofauti kidogo hapa, tunakusogezea mwanadada ama mrembo, mtoto wa star ambaye amekuwa star kupitia mitandao ya kijamii. Namzungumzia Paula Kajala, mtoto wa Kajala Frida. So anazungumza sana kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia anaonekana kwamba ni moja kati ya mtoto ambaye ana umaarufu mkubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Nyota yake bwana imekuwa ni nyota fulani hivi ya kitofauti kabisa, mpaka inaenda mbali zaidi. Kuna watu wanasema kwamba nyota ya Paula wanaicompare na nyota ya Wema Sepetu back in the days. Tunafahamu Wema kuna kipindi fulani hivi alitamba kinoma noma kwa umaarufu kupitia mitandao ya kijamii. Yule Wema wa Diamond Platnumz, yule Wema wa zamani kidogo hivi alikuwa ni Wema hatari sana kupitia mitandao ya kijamii. Sasa leo nipo na bidada hapa, mdau ambaye atakwenda kuzungumzia kuhusiana na mambo mengi kuhusiana na nyota ya Paula, lakini wewe ambavyo wanamuexpress kwamba nyota yake inazidi kuwa kubwa zaidi mpaka inafika stage bwana, inataka kuipita ile nyota ya Wema Sepetu ambayo tunamfahamu back in the days. E bwana, inakuwaje?
Poa.
E bwana, kwa majina kwa watu ambao wanakusikiliza sasa hivi kupitia BinaTv, nani then tunaendelea na kitu ambacho kimetuleta hapa.
Okay, mi naitwa Official Liz.
Official Lizzy. E bwana, Official Lizzy bwana, leo tunakwenda kumzungumzia Paula mtoto wa Kajala Frida ambaye anaonekana kuwa na umaarufu mkubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Kwanza tumzungumzie Paula in short kwa wewe ambavyo unamtambua kivipi? Celebrity, mtoto wa star, ama unamtambuaje tambuaje hapa?
Mi Paula namtambua kama mtoto wa star Kajala, mama yake ni Kajala.
Kwa hiyo Paula anafahamika zaidi kwa sababu ni mtoto wa Kajala, lakini kwenye upande wa macelebrity hatumweki.
Kwa sababu Paula kwa sasa hivi, kwani Paula anaimba kwanza au anaigiza?
Paula haigizi wala haimbi, lakini Paula ni kama vile mwanamitindo fulani hivi, najaribu kumvuta, yani kama anakuja kama anakataa hivi.
Mi Paula anafahamika kama mtoto wa star ambaye ni mama yake, kwa sababu haimbi wala haigizi. Angekuwa anaimba au anaigiza, basi tungemweka kwenye hao macelebrity hao.
Lakini Paula anasemekana kwamba ana umri mdogo sana, ila kwa mambo ambayo anafanya bwana, watu wengi wanatafsiri kwamba anafanya mambo makubwa tofauti na umri wake. Sasa ukiwa kama mwanadada, mdada mwenzako huyo hapa, wewe unahisi nani ambaye anakosea hapa, wewe ambavyo unaifuatilia, wewe ambavyo wanajiendesha kupitia mitandao ya kijamii? Ni bi mkubwa ambaye anamsimamia Paula ama Paula mwenyewe anataka maisha ya kistaa?
Okay, kwanza wahenga wenyewe wanakuambia kwamba mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kuna watoto wengine wengi tu wa mastaa, ukimkompea na Paula hawezi kulingana, kwa sababu Paula ni mtoto ambaye anaonekana kwamba amelelewa huru kabisa kufanya mambo yake, ni tofauti na watoto wengine. Kwa sasa hivi Paula ana miaka 21, lakini ni mtoto ambaye anafanya vitu vikubwa sana vya kiutu uzima, ni tofauti na watoto wengine kama nilivyokuambia, ni kutokana na mazingira aliolelewa yeye na mama yake pia, kwa ni kutokana tu na mazingira aliolelewa.
Kwa hiyo ina maana hapa mama yake ndo anakosea katika ile moment ya kumlea mtoto wake.
Hapo mama yake ndo mwenye makosa, kwa sababu yeye ameshindwa kumlea mtoto kwenye mazingira yale ya kimaadili, kwamba huyu ni mtoto anatakiwa afanye hivi na hivi, na kuna vitu ambavyo mtoto kama yule hatakiwi kuvifanya. Mama yake ameshindwa kumlea kwenye mipaka ya utoto.
Okay, sawa, lakini kuna ile reality show ambayo inazungumzia maisha asili ya Paula na mama yake Kajala. Kuna mambo mengi anazungumza sana, tunafahamu ni moja kati ya mtu ambaye unafuatilia kwa ukaribu sana kuhusiana na hizi lifestyle za macelebrity. Sasa kuna hii moja ambayo ilikuwa ikisambaa sana kwa kasi, ikimuonesha Kajala way ambavyo anasema kitu ambacho kinamuumiza mpaka leo ni pale ambapo Paula anamuuliza kwamba mashabiki za marafiki zake wanamwambia kwamba yeye na mama yake waliwahi kushare bwana. Yaani namzungumzia Harmonize, kipindi Kajala yupo kwa Harmonize, kwamba Kajala na Paula walichanganywa na Harmonize. Kwa maneno kama haya ambayo anazungumza Ozo, tunafahamu ni reality show. Unahisi kwa maadili ya Kitanzania imekaa sawa hii?
Kwanza Kajala inabidi kuna muda ajitambue yeye mwenyewe kwamba hiki kitu ninachokifanya Kwa sasa hivi anaweza akaona kwamba kina faida, kinamfanya watu wamuongelee, wamfuatilie, lakini kwa baadaye mazingira anayomfanyia, anaomwendeshea mtoto wake sio mazuri, kwa sababu unakaa unajianika mitandaoni kwamba mimi na mtoto wangu tumeshare mwanaume mmoja, hata kama sio kweli, lakini kadri unavyoendelea kukiongelea kile kitu ndo watu sasa unazidi kuwakumbusha kwamba hichi kitu kilishia kutokea. Kwa hiyo Kajala bwana ni mtu ambaye kidogo akili zake ni kama hazipo sawa kwa mama wa Tanzania ambaye sasa hivi kwanza na miaka 40, ni vitu ambavyo hakutakiwa kuvifanya. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakijakaa poa sana.
Lakini wanasema kwamba ukiachilia mbali hizo moment mbanga zile trending kuhusiana na hii familia, ila wanakwambia kwamba mnyonge mnyongeni bwana, lakini inapokuja suala la kumpatia haki yake haina jinsi tu, itabidi tunyoshe mikono juu. Wanasema kwamba Paula wei ambavyo anaonekana kupitia mitandao ya kijamii anaonekana kuwa na umaarufu mkubwa sana, tofauti na macelebrity wengine wa kike ambao wanapatikana kupitia kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, na wengi wakaenda mbali zaidi na kudai kwamba nyota ya Paula bwana inakwenda kasi na sio muda mrefu itakuja kuipita ile nyota ya Wema Sepetu wakati akiwa katika ubora wake. Unazungumziaje kwa hili hapa Paula nyota yake kuwa kubwa kuliko wanadada wote ma celebrity Tanzania, lakini ile kuja kuipita ile nyota ya Wema Sepetu? So kwa wanaozungumza ni sawa, ipo sahihi kuhusiana na jambo hili hapa ambao wanaitazama.
Kwanza Paula hawezi kumfananisha na Wema Sepetu kwa sababu ni vitu viwili tofauti. Kwanza anza kuangalia umaarufu wa Wema Sepetu umetokana na nini na umaarufu wa Paula umetokana na nini. Hapo ndo
Lakini si ni wote walikuwa wanafanya vitu kama hivi. Kwani Wema zamani alikuwa anaimba?
Wema kwanza, nimekuuliza kwanza, Paula ni msanii anaimba au anaigiza? Umenijibu haimbi wala haigizi. Lakini Wema,
Paula huyu hapa, Paula huyu hapa, Paula ni video vixen, yani anashiriki kupitia ngoma za wasanii, lakini pia Paula ukimtazama kupitia mitandao ya kijamii, huyu ni modo. Sijui tunaweza tukasema modo ama mwanamitindo kwa sababu wewe ambavyo anajiweka.
naomba unielewe. Naomba nitajie ngoma tatu ambazo Paula ametumika kama video vixen. Usinitajie ambazo amefanya na Marioo au na Rayvanny, au tunajua kwamba yupo nao kwenye mahusiano. Alikuwa Rayvanny alikuwa naye kwenye mahusiano ndio maana akatokea kwenye ngoma yake. Vile vile Marioo sasa hivi yupo naye kwenye mahusiano ndio maana akatokea kwenye ngoma yake. Nitajie ngoma tatu ambazo Paula ameonekana nje ya hao watu.
Sasa dau la Paula ni kubwa na ndio maana wasanii wengi wanashindwa kumweka kupitia ngoma zao.
Huwezi kuniambia kwamba dau la Paula ni kubwa kuliko watu wengine. Hapana, Paula ukianza kumfuatilia historia yake, mama yake kwanza, ukianza kufuatilia historia yake na umaarufu wa Paula umetokana vipi, unaweza ukagundua ni watu aina gani. Wao kwa sasa hivi wanaweza kufurahi kwamba mimi ni na nyota au mimi nafuatia watu wengi, lakini madhara yake atakuja kuona atakapofikia miaka 40, miaka 39, hapo ndo atakuja kuona madhara yake, kwa sababu hivi vitu anavyofanya kwenye mitandao vinadumu. Umeona kila sasa hivi Kajala ndo anasifika kwamba ni mama ambaye hajitambui, ni mama ambaye hafai kuitwa mama kwa sababu amemlea mtoto kwenye mazingira ambayo sio. Nataka nikuaminishe kitu ambacho naongelea sasa hivi, kwa sababu ukiangalia babake Paula, Paula ana baba, sio kama babake ameshafariki. Babake huwaga anapinga sana hivi vitendo ambavyo wanavifanya Paula na mama yake. Kama Paula angepata umaarufu kwa halali, kwa njia ya halali, basi babake angekuwa anamsupport. Nikuulize swali sasa, wewe mtangazaji, ushawahi kuona babake Paula anamsupport Paula kulingana na hizi issue anazozifanya mtandaoni?
Wote tunafahamu kwamba babake na Paula ni mtu ambaye sio kujihusisha sana na mitandao ya kijamii. Inawezekana ndio sababu ikapelekea asiwe ni mtu wa kutoa comment kuhusiana na jambo hili hapa.
Lakini ikumbuke ya babake Paula pia ni producer, umesikia? Babake Paula pia ni producer pia. Mzazi hata kama sio mtu wa mitandao, umeona, mzazi akiona unafanya kitu kizuri ambacho kina manufaa atakupongeza au atakusupport kivyovyote vile. Lakini pia kuhusiana na hili show yao, tumeweza kumshuhudia Paula mwenyewe anasema kwamba mimi baba yangu anasema sisi tuna tabia mbaya, kuna muda anamtukana mama yake, na kuna kipindi pia Paula alisema hampendi babake kutokana na yeye kumwekea mipaka fulani. Hakuna mzazi ambaye atakuona unapitia njia ambayo sio akakuunga mkono. Ndio maana tumemwona babake Paula ameweza kujitenga. Kama Paula angekuwa anafanya vitu vizuri, babake tungemuona anamsupport. Paula alifungua duka lake, hatukumwona babake anamsupport kwa njia yoyote ile.
Kwamba basi aende kwenye duka la Paula afanye hivi hivi na vile, hapana. Lakini tumemwona Paula akisapotiwa zaidi na Harmonize kipindi kile, vile vile na Rayvanny na mama yake. Sio kwamba Paula hana baba, ila baba anashindwa kumsapoti kutokana na hizi sifa ambazo zinaenea mtandaoni. Umeona? Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani Paula mwenendo wake utakuja kumwathiri baadaye.
Kwa hiyo tunaona jinsi gani ambavyo mwenendo wa Paula utakuja kumuaffect baadaye, si ndio eh?
Kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba hivi vitu vinaishi kwenye mitandao ya kijamii na njia walioichagua sio njia sahihi, hasa kwa mama yake. Tusibezi sana kwa Paula kumkosoa, kwa sababu tunaamini mzazi ndo anayekutengenezea njia ya kupita. Kwa hiyo Kajala njia aliyomtengenezea Paula ya kupita ndo hiyo. Umeona? Kwa hiyo
Hauoni kama ni njia ambayo inasababisha Paula sasa hivi alinja, kwa sababu ni njia ambayo inamsaidia kupata wadhamini, anapata matangazo na lifestyle linakwenda kama kawaida. Huoni kama ni njia sahihi kumleta kwenye mitandao ya kijamii mainstream ambayo inamfaidisha yeye kama yeye?
no, naomba kwanza uelewe, Paula sasa hivi ana miaka 21. Ni umri ambao angetakiwa awe shule. Paula sasa hivi huwezi kumweka sawa na yule mtoto wa Mona Lisa, Sonia yule. Sonia sidhani kama wanapishana sana na Paula au mtoto wa nani huyu wa Shishi. Umeona? Kwa hiyo Paula sasa hivi sio kwamba angetakiwa awe na majukumu, hana majukumu yoyote kusema kwamba mimi kwetu nitashinda njaa, nitalia njaa, hapana.
Lakini Lizi, nikuulize swali. Kwani shule si unaenda utafute pesa?
Ngoja nikwambie.
Jibu swali, shule si unaenda utafute pesa?
Je, shule unaenda ili utafute pesa?
Shule unaenda utafute pesa, hizo zote mbwembwe tu kuelimika. End of the time, kitu ambacho kinamata kupitia shule ni pesa tu.
Nisikilize sasa. Shule unaenda, jamani. Wewe mkaka poa kwa bichi, naomba nisikilize. Paula umri wake ambao hapo anao sasa hivi angetakiwa shule kama watoto wengine, hata kama asingekuwa shule. Umeona, hakutakiwa afanye vile. Kama tenda
Okay, sawa Lizi, hapo nimekuelewa, umri wake atakiwa akae shule. So mimi nikuulize tu swali dogo tu afu nijibu kiufupi tu. Okay, sawa, umeenda shule, umefanikiwa, umetoboa na masters kibao, magetoni, degrees nasoma kama zote, alafu unakosa kazi. Utaona itakuwa nini maana ya kwenda huko unapokuzungumzia?
Kwanza elimu unaambiwa elimu unayoipata shule ndio ikusaidie kutafuta hela.
Mwache
Kwa sababu
bana, umesikia? Mwache bana Paula apige pesa kwa sababu hii ni time, lakini pia
nisikilize. Acha ubishi. Hatujamkataza kutafuta hela, atafute tu hela, lakini hii njia anayoitumia kutafuta hela ina madhara baadaye.
bana, asante sana kwa time yako. Hii hapa ni BinaTV, mimi ni Jackson Jambele Bizman na komika safi kabisa. Jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kwamba nakuletea zile story zote ambazo zinafanya poa kupitia mitandao ya kijamii kibongo, lakini pia tunavuka boda na kupeleka unya mwezini kuweza kufahamu ni yapi ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Na leo tulikuwa tunanyosha maelezo kuhusiana na umaarufu ambao ameupata Paula, lakini pia nyota yake inadaiwa kuwa kubwa sana this time, na tunamuona kupitia mitandao ya kijamii any days any time bwana, anazungumzwa kupitia peji mbalimbali. So leo tumekusogezea kwa ufupi by intro kufahamu ni kipi ambacho tumenyosha maelezo. Lizi ameweza kunyosha maelezo zaidi kuhusiana na haya ambayo anazungumzwa kupitia mitandao ya kijamii. Until next time niseme tu